Huku shilingi ya Kenya ikiendelea kupoteza thamani yake dhidi ya sarafu za kigeni nchini, athari zake zinaendelea kuathiri sekta mbalimbali za uzalishaji kote nchini. Akizungumza baada ya kukutana na balozi wa Algeria Saad Maandi, naibu mwenyekiti na mkuu wa mikakati katika Standard Group Paul Melly aliipa wasia serikali namna ya kupambana na hali hiyo.
As an organization that has a significant input as far as import is concerned, we are concerned on what appears to be accelerated depreciation of the Kenya shilling and its impact in the cost of production to businesses as well as multiplier effect as far as the economy is concerned. And therefore, we are calling upon the central bank and the Treasury to implement appropriate monetary policy tools.
Mwenyekiti huyo alizipongeza jitihada za serikali katika kuleta mabadiliko hasa kwenye ulingo wa sheria.
We are looking forward to the new appointees to the Supreme Court setting a new landscape as far as legal jurisprudence in terms of areas that has been challenging in the legal and justice system in this country.
Kenya imekuwa na uhusiano mzuri na taifa la Algeria ambayo kupitia balozi wake nchini ameahidi kusaidia katika kuinua maisha wa Kenya.
My duty here is that to see how to strengthen the economical relations, because there is room, huge room, to develop and to promote those relations for the good of the two peoples, Kenyan and Algerian people.
Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.